Baba mwenye nyumba. Salamu alaykum.
Wala sina haja ya salamu yako. Kwa maana kwamba ingelikuwa pesa yangu ya pango tungelishamalizana. Sasa nataka kufahamu huyo mume wako ndani yupo ama hayupo?
Mume wangu mi hayupo, katoka kaenda kazini.
Nyie msilete masiala. Sawa? Kwa maana kila ninapokuja hapa dharura za nyingi mno. Hivi unafahamu ni mwezi ngapi na dawa sasa hivi?
Hapana.
Sasa ufahamu afu muendelea kukata ndani, si ndio?
Kwani baba mwenye nyumba shida ni nini?
Haujui shida? Nataka pesa yangu ya pango. Huu ni mwezi ngapi na wadai? Ni mwezi wa tatu sasa hamjalipa pesa yangu. Naomba ndio unifahamu. Pesa yangu naitegemea kumfundisha mwanangu. Yule mwanangu haja hivi sasa anataka kurudi skuli, pesa hakuna. Halafu nyinyi muendelea kukaa humu ndani, si ndio? Sasa nakwambia hivi, hata kapoleja mume umwambie yule bwana halikuja ataka pesa yake. Na kama mtaleta huni, nitajaleta jeshi la jamhuri kutoka huko Pemba lije la washike nyewe. Tena mwambie ujumbe sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Akirudi tu nitamwambia. Mume wangu. Mume wangu.
Naam, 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 nakusikia.
Hivi mume wangu, kwani usipambane kwa ajili yangu mimi hapa na familia? Unajua wewe ni mwanaume, alafu nakutegemea sana.
Sasa kwa nini unasema hivyo mke wangu? Mimi kuhusu swala la kupambana napambana. Kwani kimetokea nini? Maana umeniita kabla sijajipumzisha, umeniita nimekaa hapa eh? Tatizo nini hasa?
Mume wangu. Hapa baba mwenye nyumba kaja, anataka kodi yake na amesema anatudai miezi mitatu.
Miezi mitatu?
Ndio.
Ah! Miezi mitatu hapa katana nidai kodi ya mwezi mmoja tu. Na mimi katika kumbukumbu yangu inanituma kwamba huyu anadai kodi ya mwezi mmoja tu. Leo hii imefikia miezi mitatu. Eh? Kodi anonidai kati ya mwezi mmoja ama miezi miwili.
Sio kweli mume wangu. Kwa vile alivyokuja kaja moto, alafu anafoka kweli kweli.
Eh.
Ndio mwezi mmoja.
Inawezekana kwa sababu siku zote Waswahili wanasema mla kunde huwaga hakumbuki kutupa maganda. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikawa kweli, maana yeye ametupa maganda na mimi nimekula kunde.
Lakini mume wangu, ujue kama umepata mwanamke mzuri kama mimi hivi. Alafu mpole. Nimejituliza. Hivi unafikiri mimi sitamani kuwa na mwanaume ambaye mwenye pesa? Hebu jitahidi kupambana. Au unataka nikuache niende kwa hao wenye pesa?
Ah, we subutu. Hilo mimi nalijua mke wangu. Mke wangu mimi hilo nalijua, na kiukweli mke wangu wewe ni mzuri. Na mimi swala la kupambana mke wangu mimi napambana. Wakati mwingine nafikia hatua mimi najidhiki, navaa mayambu yambu, lakini wewe mke wangu unavaa kwa kupendeza mtoto. Mtoto ukiingia ndani ushungi, kutoka nje ushungi. Nitake nini mimi? Mke wangu, nitake nini mke wangu unanipa? Alafu mke wangu wewe ni mzuri, wakati mwingine nafikia hatua mtoto jicho lako.
Sasa ndo upambane.
Mimi nitapambana mke wangu. Na huyo baba mwenye nyumba naona anakuja sana ni kwa sababu mnafanana rangi. Inawezekana kama anakunyemelea ila mimi sijui tu.
Napenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Maana tangu tumefika hapa mpaka dakika hiyo baba hata sura yake hatujaiona.
Mama, mimi mume wangu kaenda kazini na kuhusu swala la kurudi, ye muda wote anarudi.
Sasa kazi hiyo kazi gani isiokuwa na muda mwenzangu? Maana hata sie tunaolima tu, lakini unajua nikiingia shamba muda gani nitatoka. Au huyo mumeo yeye anapoenda kazini eti muda wote anarudi. Hiyo kazi gani anofanya yeye?
Mama.
Lakini mama, kwa nini usimpigie tu simu?
Baba, mume wangu mimi hana simu.
Hana simu hapa mjini? Allahu Akbar. Kijijini tu kuna watu wana simu wanakuja nazo wanajiangalia. Hiyo shindo huku mjini. Na kati simu zipo hata shilingi 2000 huko mtaani.
Baba, wewe Tanzania hii upate wapi simu ya shilingi 2000?
Alafu mwanangu, hivi kweli mnaishi mjini kweli? Mkose simu kweli mwanangu?
Mama, maisha magumu.
Baba na mama.
Baba.
Bamkwe. Alhamdulillah rabbil alamin.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Baba. Baba huyo.
Mama, shikamoo mama.
Marahaba kwema.
Kwema tu.
Haya.
Haya, habari za hapa?
Tunashukuru Mungu.
Haya baba na mama. Habari za nyumbani?
Za shamba mwanangu mzuri, lakini jua mazao yameungua, nakwambia jua kali, mvua hainyeshi, mvua inanyesha mjini, shamba hamna mvua. Wakati wa shamba sisi ndio tunaolima, basi hapo mtu unachoka.
Kwa kweli.
Vipi za mihangaiko mwanangu?
Nashukuru Mungu babangu. Tupo. Na nyie karibuni sana.
Tupo tumekuja. Moja kuwaona.
Vipi mke wangu?
Salama mume wangu, sio wewe.
Mimi nashukuru.
Jamani, sisi hapa tumefika tangu asubuhi. Na tangu tufike hapa hatujakula chochote. Mme wangu tangu huko nyumbani hata uji hajanywa na ana vidonda vya tumbo. Tangu tumefika hapa mkeo anatuangalia usoni tu mpaka dakika hii. Hatujalamba chochote, matumbo yanavurugana humo, sio mchezo.
Ina maana umefika muda mrefu?
Ndio, tangia asubuhi kwa.
Sasa samahani kidogo baba na mama. Naenda kuzungumza kidogo na mke wangu, tunaenda kuyapanga.
Nyie ongeeni mmalize, ukishamaliza hapa si nataka tuone ugali hapa unakuja tule.
Hapo ndo ninapokupenda.
Oh, nafikiri mimi nataka kuchelewesha mambo.
Hapa unaga shaka.
Mimi nafikiri natakaga mchezo. Wewe tangu tulipokuja nimewaambia sasa.
Ndio mke wangu, nakusikiliza.
Mume wangu, si unaona wageni wale?
Ndio nimeona.
Sasa unatakiwa utoe chakula tuwape. Tangia asubuhi wamekuja hapa, sijawapa hata chai. Hata chai kavu sijawapa.
Ina maana ndani hauna hata nani kidogo vya kunani?
Mume wangu.
Basi sasa sikiliza. Kwa sababu mimi mipango yangu sio mizuri. Ila kamata hii.
Mume wangu, 600. Hii 600 mimi nitafanya nini? Ndani hakuna mchele, hakuna mkaa, hamna chochote. Alafu unanipa mimi 600 kweli?
Yaani iko hivi mke wangu, wewe cha kufanya nunua hata unga robo, wakorogea hata uji, kwanza unapoza.
Wazazi wangu mimi ni wakoroge uji.
Wapi tena?
Niache. Niache na waendea huko huko.
Usiwaingilie majukumu yao watoto.
Sasa hizi naona hata jibu halipatikani. Haya wenzetu. Eti mmekaa mnapanga. Mnachopanga mnapanga kitu gani? Mpango huo mnataka kulisha watoto yatima, mpango huo mnataka kufanya sherehe, mpango huo mpango gani?
Sasa iko hivi mama, unajua wageni wanapokuja ni lazima uandalie chakula kilichokuwa bora na sio bora chakula. Mama, ushawahi kula baga?
Baga mia kazi gani? Huo ugali mpaka dakika hatujaupata tangu saa 2 tumefika hapa. Hilo swala la baga mi baga naijua. Hiyo baga kula wewe na mkeo. Sisi tunataka ugali tule pale. Mme wangu tangu asubuhi nimekwambia hajala kitu. Hata uji hajaupata. Vidonda vimecharuka pale alipo hana tahamu. Sasa unaniambia eti baga, baga mi baga manake nini?
Baga ni chakula ambacho cha mchanganyiko, kinachanganywa nyama, mayai, mishikaki.
Pangeni hapo, lakini mkitoka hapo mtuletee ugali pale tule. Tushachoka kuvumilia.
Sawa mama.
Tuletee mambo yenu. Natoka kuachana huko huko. Kikao hicho kikao gani? Eti wanapanga. Hilo shoka watakuwa nalo lini? Nataka kuchelewesha vitu mimi hapa.
Kwa hiyo ugali unaleta.
Ndio bado wanapanga. Wakija watarudi na shoka begani.
Sasa sikiliza. Cha kufanya wewe kwanza hiyo 600 niliyokupa Fanya mipango. Maana siku zote mipango si matumizi. Ila leo tunatakiwa tutumie, tufanye matumizi. Mimi hapa natoka, naenda kufanya mchakato wa chakula na kuja na chakula hapa. Sawa?
Sawa, fanya hivyo basi.
Baba, samahani kidogo.
Naam. Ni amke.
Tamaliza vikao hapa na ugali hatuuoni.
Ah, nakula mama. Njoo. Sasa baba, samahani kidogo. Unajua hapa mjini watu wanaishi kwa mipango. Umeshaelewa vizuri? Sasa nyinyi wazazi wangu mmefika, nataka nijue hapa baba mnakaa kwa muda gani wewe na mama?
Ah! Baba wewe ni swali la kuniuliza mimi? Yaani baba yako mkwe ukamuulize atakaa siku ngapi? Tumetoka kijijini kuja kwenu. Hamuoni ni faraja? Unaniuliza nakaa siku ngapi kwako baba? Baba wewe ni mchoyo. Utakiwi kuniuliza swali kama hilo.
Yaani maana yangu kukuuliza hivi baba, mimi nataka kujua ili mradi ninapokwenda kuchukua stoku ya chakula nijue unakula chakula cha muda, mnakaa kwa muda gani. Kwa hiyo unachukua chakula cha siku kama mnakaa siku moja, siku mbili. Ushanielewa faza?
Kumbe hiyo ndio kwa maana yako. Sasa kwa nini unazunguruka?
Lazima nizunguke baba.
Baba, nikushukuru kwa swali lako. Sikulijua.
Baba, ushawahi kula baga?
Baga ndio nini baba?
Yaani baga ni mchanganyiko wa steak, nyama zenye mafuta mafuta. Ushawahi kula egg chop?
Hpok.
Egg chop unaijua?
Epchok.
Kuna vikorokocho kama vyote. Ushawahi kula makoronya zile tambi tambi, vitu vya tambi tambi?
Ah, napenda sana tambi.
Unapenda?
Yaani ile baba, yani ndio kwanza ndio kitu nilifanya nije mjini.
Au sio? Sasa nataka kujua unakaa siku ngapi?
Baba, mimi kiukweli kabisa tumekaa na mamako na kule jua linawaka. Hakupandwi hindi wala mhogo. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu twende tukapumzike kwa watoto mjini.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatutakaa sana baba, hatutakaa sana. Mpaka mwezi huu na siku 30 tu baba sitoka.
Sasa baba, mwezi mmoja na siku 30 ulikuwa una maana gani? Maana yake mwezi mmoja na siku 30, yani ina maana kwamba ni siku 60, si ndio?
Baba, mimi hesabu sina. Ninachojua mimi nimetoka kule tunakuja mjini. Mimi hasa tambi. Baba, mimi napenda sana kuning'iniza shingo. Yaani kweli kweli.
Basi sawa baba, nitakuletea tambi na nitakuletea na makoronya yale ya Kihindi.
Baba, usisahau tambi baba. Yaani napenda ile kuning'iniza shingo hivi.
Nitaleta baba. Au sio? Baba umekuwa kama Mchina.
Baba napenda, situmii vijiti.
Vidole tu.
Dole tu. Hey.
Mr. Telewa. Haya mama, baadaye kidogo.
Haya.
Nenepa mke wangu, nenepa.
Wewe nao unapenda kujipa moyo eh.
Aya.
Hey.
Hey. Kanipanga, yani hivi ameenda mjini. Anakuja na toyo. Kaniuliza, kwani baba mnakaa siku ngapi? Nikashikwa na wasiwasi. Kwa sababu ana maana yake alivyoniambia. Nikamwambia baba sisi hatukai sana. Mwaka mwezi huu na siku 30 tu tunaondoka.
Na hilo toyo linakuja, mbona litatukoma?
Yaani nimemwambia lete mapochopocho, sijui nini nini. Mimi si unajua tena napenda tambi tambi.
Kutoka hapa shavu hili. Tukirudi nyumbani watatushangaa.
Wache watoto waolewe kijijini.
Hivi mme wangu, hivi wewe unaona kuna dalili ya kula kweli hapa? Huyo mkwe wetu tangu alivyotokomea mazima, yaani hata dalili ya kusema hapa sisi tutakula mimi siioni hapa, maana tushakaa we. Mwenzangu wewe unaona kuna dalili hapa?
Sasa mke wangu mimi nifikirie nini? Mimi mwenyewe sielewi. Mimi hapa mwenyewe unavyoniona utumbo wote umenyonywa. Yaani tumboni na kitu. Haya nafanyaje? Nielewe nini?
Ngoja nimuite huyo mkewe kwanza atueleze, maana Badilia! Badilia!
Abe mama.
Hebu njoo hapa. Hivi mwanangu, Tangu tumefika hapa mpaka dakika hii hatujaona chochote wala hatujalamba chochote. Swala la kula hapa tena hata alipo. Na huyo mumeo tangu alivyosema anaenda kuchukua keli, sijui anajaza chakula, sijui anajaza kitu gani, alivyoondoka ndio mazima. Hivyo mumeo wa kutudanganya sisi wakwe zake kweli? Na hali ya kuwa unajua kama babako ana vidonda vya tumbo. Na tangu tulikotoka kule nilikwambia hata uji hajapata. Mpaka saizi alivyoondoka mazima, hamna cha keli, hamna cha nini, wala hamna chochote.
Wewe mama yako si anakuuliza? Yaani mama yako anakuuliza, unakaa kimya unamtolea mimacho. Mjibu.
Mama, tunajua foleni barabarani.
Foleni hiyo foleni gani? Foleni hiyo anasubiri ndege. Magari yamejaa kibao mjini hapa, yako chungu mzima. Yeye cha kukaa mpaka saizi hajarudi, anasubiri foleni. Labda anataka kukodi ndege.
Halafu mwanangu, labda nikuulize. Kwani hasa hapa mjini huyu mumeo anafanya kazi gani? Maana nikiliangalia baba limenipa ushawishi wote. Nikiliangalia limeenda juu, tumbo hilo, kifua hicho, rangi nyeusi kama mkaa. Sijui kazi. Yaani ukimwangalia tu hujui ni msanii, hujui ni mwizi, hujui au ndio hao watoto tuliosikia vijijini kule kwamba kuna panyarodi mjini. Anafanya kazi ya panyarodi.
Inawezekana.
Unaenda Badilia mwanangu, unanidharau baba yako. Unatudharau sisi wazazi wako. Unatudharau sisi. Mama, ungejua nilivyohangaika kukutafuta wewe. Nimelima mashamba ya karanga, nimekutafunia karanga wewe kukupata. Unakwenda wapi?
Baba, naenda kufanya naye mawasiliano.
Unafanya mawasiliano kwa simu ipi mwanangu? Ulituambia hapa huna simu, mumeo hana simu. Hai, waenda fanya mawasiliano kwa simu gani?
Sasa mwanangu, mimi nasema hivi, maana tangu tulivyofika saa 2 mpaka muda huu hatujakula chochote kile, na mumeo ndo katokomea mazima. Kwa hiyo sasa mimi ninachoona hapa, sisi tumeshakata tamaa tena, hapa ulaje hakuna. Cha msingi hapa utuonyeshe tu pa kulala, ili twende tukalale, kesho tukiamka asubuhi tujue cha kufanya.
Sawa mama.
Mke wangu, mtoto tumemuingiza cha kike au sielewi?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi, mbona usiku?
Samahani kwa kusumbua.
Bila samahani.
Nimepata dharura kidogo. Nyumbani kwangu wamekuja wazazi wangu. Kwa nilikuwa naomba hifadhi leo walale hapa.
Usijali. Ila naomba nikamfikishie mume wangu kwanza, maana mimi sina maamuzi yoyote.
Basi sawa, haina shida.
Shemeji.
Salamu alaykum shemeji.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Samahani kwa kuwasumbua.
Bila samani.
Nilikuwa nasema kwamba leo nimepata dharura kidogo. Wazazi wangu wamekuja nyumbani. Kwa nilikuwa naomba hifadhi leo walale hapa.
Wewe hilo swala sio swala la kuniomba shemeji. Hapa sio useme leo, siku zote kama wanataka kubaki wabaki tu. Mimi wale wazazi wangu. Na hii swala paka uniombe? Hawa. Sasa bora mngezungumza tu alafu baadaye wewe ungekuja kuniambia ndani.
Si unajua wewe ndio mume.
Sawa mimi jogoo, lakini bwana inatakiwa unazungumza naye, nyie ndugu, ukiangalia mdogo wako basi jambo linaisha.
Ah, sawa basi ngoja nikawachukue niwalete.
Hamna shida.
Doli ya macho.
Wewe mbona unikodolea?
Kwani huyu mwana leo mbona katuweza huyu? Maana hamna hata anayelala. Sina hata hamu. Lakini hayo yote umeyataka wewe.
Nimeyataka mimi, tumeyataka wote.
Si wewe ukisikia mwanamume anatoka mjini basi unakuwa na kielele kama nini sijui. Sasa matokeo yake ndio haya.
Kielele mimi, kielele wewe, usimimi na wewe. Wewe si ulienda kwa mashoga zako na kuambia tumepata mkwe wetu katoka Dar es Salaam. Kweli mimi nilivyoona ile kanzu na lilivyo lile jitu, nikajua yule kama sio injinia yule, basi anafanya kazi hata ubalozini. Mwanamume mweusi kajaa vizuri, mtanashati kapaka mafuta ya podoa. Na ikakaniua kabisa na kuona zile kanzu zimedarichi kuona ndio sijui nini nini.
Kwanza hapa nipo utumbo, filigisi vyote vinagongana. Yaani kia ninavyojaribu kufinya macho labda nitapata usingizi au toki.
Sasa heri wewe mke wangu unifirigisi. Mi utumbo wote umenyonywa. Nasikia si kama kutakucha.
Na hivyo vidonda mume wangu mbona nakuonea huruma leo? Do.
Mume wangu, anachokifanya rafiki yako Mashaka sio kizuri. Hebu sikiliza wakwe zake wanavyolalamika huko ndani. Tangia alivyoondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Naelewa mke wangu kama Mashaka amekosea. Tena akakosea sana. Au ni kama wazazi wake ilitakiwa asifanye kitendo kama hicho. Lakini ili swala tuachie wenyewe. Na kaa ukijua mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mke wangu, ukiona mambo yanakukwaza, ingia ndani ukaandae tuje kulala, sawa?
Sawa.
Jamaa limetuweza. Sijui linafanya kazi gani ile kubwa shika mke wangu.
Ndio ungemuuliza mwanao. Si unamsikia pale anakuambia mume wangu kazi zake hazieleweki, anarudi muda wowote. Sasa kwa nini usiulize kazi gani?
Lile dume la mbegu. Sijawahi kuona mwanamume fedhuli kama yule. Sio wote wanaume. Dume lina roho mbaya. Sema mke wangu, namuombea Mungu yule. Mungu amjalie huko alikoenda kutuchukulia sisi hivyo vitu sijui nini, tambi sijui nini nini, kopchopsi sijui nini, apate ajali agongwe na gari afilie mbali huko.
Ah, mume wangu, hebu tengua kauli yako. Kwa nini unamwombea mabaya mtoto wa watu?